Naitwa Asumani Bobea. Umesikia bwana eh? Yaani leo wameonekana kwamba vijana wao wanakula viroba, wazee ndio wanakula bia. Yaani ukishakuwa kijana unakosa pumzi. Sasa umeona wazee kazi walioifanya? Umeona wazee wale? Alafu magoli mawili ya wazi kabisa refari kakataa. Ya wazi kabisa magoli mawili yale. Yale magoli hata mtani wangu aseme kweli kuna goli offside pale mtani wangu namuuliza.
Magoli nyie mnashindwa kuangalia mpira. Unajua mashabiki tunatofautiana.
Ehe.
Nyie washabiki wa Yanga mnashindwa kuangalia mpira. Mnaangalia ni magoli.
Ndio.
Offside, Aziz Ki amenyosha mkono. Ukionyesha mkono ni offside. Uelewe kitu kimoja.
Nakusikia vizuri hivyo.
Sawa?
Eh.
Kuna yule sijui nani mchezaji wenu, naye akaingia offside. Umeona? Sasa sisi tunazungumza ukweli.
Eh?
Kweli Yanga ni wazuri, wametufunga goli. Sawa?
Bwana amekiri Yanga?
Ngoja.
Eh?
Yanga ni wazuri, wametupiga goli moja, lakini hata sisi wenyewe ni wazuri, tumeonyesha uwezo wetu. Vijana wamecheza mpira.
Hiyo hatukatai.
Sawa? Ukisema eti kwamba sisi wazee sio
Nyinyi vijana. Mbona nimetoka mwanzo nimesema nyinyi ni vijana. Lakini vijana hao hawana kitu.
mimi ongea pointi.
Yaani mchezaji unamwona mimi ni mmoja tu, Debora Fernandez huyo amechukua mchezaji.
Mchezaji gani? Mchezaji
Mimi ni Yanga naongea ukweli.
mimi kwa majina naitwa Fred Jackson Jacobo. Mimi naishukuru timu yangu ya Simba kwa mpira wanaocheza. Tumecheza vizuri sana. Imebaki matatizo kidogo tu pale mbele. Mimi nilikuwa najua leo tunafungwa na Yanga magoli 4 5. Lakini kwa mchezo tuliocheza wachezaji wetu wamecheza vizuri, inabidi kuipongeza, nampenda kumpongeza kocha.
Naitwa Dennis Edwin Mgeni.
Sawa. Tuambie tathmini yako ya dakika 45 na wewe ni mwanachama wa Yanga umesema.
Yaani kwa mpira leo mimi ndani ya dakika 90. Simba leo aliingia kama underdog wa Yanga. Sawa? Underdog mara nyingi anapambana ili asifungwe magoli mengi. Labda nikutolee mfano Mamelodi alipokuja na Yanga. Sisi Yanga tuliingia kama underdog, tuliwaheshimu Mamelodi. Lakini Simba aliingia mchezo wa leo hakuiheshimu Yanga. Aliona kama vile wako sawa na Yanga.
Kitu cha kwanza unapomhoji mtu lazima aelewe nini maana ya soka. Ukisema kwamba kuiheshimu Yanga, tumfano na kutolea mfano kama Ihefu anapoifunga Yanga, na maana Yanga anapoingia kwa kwamba mheshimu yule ama ni vipi? Umeona? Mpira umeonekana, mpira ni matokeo tu. Lakini mpira umeonekana, aliocheza mpira ni nani? Ushanielewa? Wachezaji wao tegemezi wote ambao unawajua wewe, labda niambie nani alionekana pale. Timu imecheza, ukiangalia katika first 11 iliyoanza pale, waliozoea dabi ni watu watatu tu. Wengine wote timu mpya kuanzia kipa mpaka nanilia. Lakini mpira umeonekana aliocheza ni nani aliocheza mpira. Matokeo ya goli ni baada tunatokea. Lakini hakuna mpira aliocheza mpinzani. Na hii timu ndio imeanza kucheza leo. Ndio dabi ya kwanza imeonekana pale.
Watu wanataka kucheza mpira ama watu wanataka matokeo? Yaani nakuuliza wewe kwenye mpira dakika 90. Watu wanataka aliocheza mpira au watu wanataka matokeo?
Matokeo huwezi kupata bila kucheza mpira.
Kwa sababu matokeo, unaweza ucheze mpira ukapata matokeo.
Haiwezekani hata siku moja.
Unaweza ukacheza mpira mbovu ukapata matokeo.
Wewe unaamini kwamba mtu
Kwa majina naitwa Faridi Kubanda, shabiki wa Yanga kindakindaki kabisa yani. Kama unavyoona hapa nina furaha za kutosha mwanangu, au sio? Pale hamna kitu, pumzi kisoda bro. Umeona? Wamsiwe Debora, Debora, Debora apiga back pass. Unapiga back pass, tulia, tulia, niache, niache. Wapiga back pass. Yanga wana mpira kwenye kitabu bro. Master Gamondi anatoka Maradona Argentina. Yanga baraba ba.
Mimi naitwa James.
Shabiki wa Yanga sio?
Shabiki wa Yanga yes.
Dakika 45 umezionaje?
Dakika 45 ni nzuri, Simba mcheza mpira, Yanga nao mcheza mpira. Ila kitu ambacho kinachowakosi Simba ni kufunguka kufuata mpira wa Yanga. Hiko ambacho kile kipindi cha pili watapotea. Kwa mimi tunaomba watani wenzetu hawa watulie tu. Simba Yanga sasa ni bora. Watulie. Sasa waingie wacheze mpira wa kudefend, wala kufunguka wameisha.
Ushanielewa? Huyu kwanza anajiamini, alafu anaongea soka. Si umeelewa? Umeona? Katika hilo mimi siwezi kutoka katika nani, katika hilo siwezi kutoka hilo. Kweli Simba amecheza mpira, ni timu mpya. Ukiangalia first 11 wachezaji wangapi wote wapya. Ndio dabi yao ya kwanza. Lakini performance umeiona uwanjani. Ushanielewa? Kufungwa ni matokeo tu. Si unanielewa? Ila mpira lazima uchezeke.